Info Channel. Subscribe now.
Tumeliona na vitu ambavyo matibabu yatakayopatikana pamoja na utafiti na mafunzo ambavyo tumeelezewa, ambavyo vitaenda pamoja na hospitali hii, ni kitu kizuri ambacho kinaweza kikafaa na kwa upande wetu. Kwa hiyo naamini utaratibu ambao ulikuwa unaendelea tutauharakisha na kushughulikia maeneo ambayo yalikuwa bado yanahitaji kushughulikiwa kukamilishwa ili kuweza kuhakikisha kwamba kituo cha aina hii kinapatikana kwenye ukanda wetu na kikiwa kimejengwa Tanzania.
Tumefarijika na kufurahi kwamba tumepata ugeni kama huu, na sisi kama ubalozi kituo cha Abuja tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kwa ujumla kwa kuona umuhimu wa kuboresha afya za Watanzania, na si kuziboresha tu na kuhakikisha kwamba wanapata afya bora yenye viwango. Kwa hiyo kupata ugeni kama huu tumefarijika sana. Tunaendelea kutoa pongezi na sisi tunaahidi kituo cha Abuja ambacho tunawakilisha nchi 15, ikiwa ni moja majukumu yetu kuangalia fursa zinazopatikana katika ukanda huu. Tutaendelea kuangalia fursa nyingine zikiwa za matibabu, zikiwa za masomo, zikiwa za aina yoyote ambazo zinaenda kuendeleza nchi yetu.
Tuna nia pia kukutana na wenzetu wa Wizara ya Fedha hapa Nigeria ili tuweze kupata ufafanuzi wa mambo machache ambayo tulikuwa tunataka kufahamu. Kwa hiyo na hayo ni pia ni katika utaratibu, vitu gani vinahitajika kwa upande wa serikali ili tupate tu kuwa katika hali ya uelewa zaidi. Kwa hiyo hilo kwangu mimi ndio muhimu sana kwa sababu ina entail mambo mengi sana yanayohusu nyumbani, upande wa kodi, upande wa kupata stahiki nyingine. Kwa hiyo hizo ni muhimu sana tukazielewa vizuri ili tuweze kufanya maamuzi sahihi.
That we're bringing doesn't exist currently. So when you look throughout Nigeria, the ability to produce radioactive isotopes for the detection of cancers and then the treatment of cancers, it's just not here. And you'll find the same case to be in most African countries. So we are bringing what's available in the U.S. and in Europe to Africa. Not only are we going to stop the medical tourism going out, we're going to reverse it. People will be coming to Nigeria and to Tanzania because of the great research and development that's being done and because of the expertise that is being developed in those two great countries.